Jambo la saba, swala zima la mikopo.
Okay.
Juzi kuna mfuko wa utamaduni umeanzishwa.
Ndio.
Mfuko wa sanaa. Ule mfuko zilikuwa ni kelele zetu sisi. Kama unakumbuka mwaka jana Mheshimiwa Magufuli alipiga simu, mimi nikiwa nasoma risala, Mona Lisa amekaa pembeni yangu. Akasema nawaona hapo.
Mwaka juzi.
Mwaka juzi, ndio.
Mwaka juzi. Mpoto naye nimeona mapigo yake.
Mwaka majuzi 2020.
Sawa?
Ndio.
Akasema nitatoa milioni 100.
Ya mfuko.
On the spot akasema nitatoa milioni 100. Mheshimiwa Waziri Mkuu akatuita, amekaa na sisi asubuhi mpaka jioni. Tumejifungia naye. Anasema hii hela mnataka mfanyie nini? Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanamuziki tunawajua. Yaani hizi hela ukisema utupe kwanza, mashirikisho yako manne. Kuna shirikisho la filamu, kuna shirikisho la muziki, kuna shirikisho la sanaa za ufundi, sanaa za maonyesho.
Ndio.
Kwa hiyo ukigawanya hii 100 maana ni 25 25.
25, 25, 25 hiyo.
Huku kuna vyama viko sijui 12. Ukigawanya hii 25 kwenye vyama 12 haitafika hata huku chini. Tukasema Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba mambo mawili. Namba moja, zamani ulikuwa mfuko wa utamaduni.
Ndio.
Tuanzishie mfuko wa sanaa ambapo Baba Levo akitaka kurekodi nyimbo zake atakuja atakopa labda milioni 10. Nisikize kwanza. Wasikia?
Yaani kwa uongo hawa.
Atakopa milioni 10, atarudisha milioni 10 hiyo hiyo. Na kweli Mheshimiwa Rais ameunda hiyo bodi, mwenyekiti wa bodi anaitwa Majid Nsekela.
Kwa haina riba.
Yaani Majid Nsekela, mkurugenzi wa CRDB.
Majid, taratibu. Majid Nsekela ambaye ndiye mkurugenzi wa CRDB.
Adela, utaniruhusu baadaye niulize maswali.
Baba Levo.
Hamna shida, hamna shida.
Sawa, utauliza
Utaruhusiwa, haina shida.
Tupe Ado kwanza nafasi ya.
maswali baadaye. Sawa? Kwa hiyo hawa watu kuanzia sasa wana uwezo wa kukopa sio 10 hata 30 Baba Levo.
Milioni 10 mimi.
Hela ipo, serikali yenu ni sikivu.
Kesho niko pale.
Bucket.